Vya Pemba siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kutoka Jumamosi tutasafiri na wenzetu wa Orbit tukienda kuitangaza Inuka Fund kuanzia visiwani. Yaani tukitoka hapa tunakwenda visiwani Unguja, tunakwenda Pemba, tukio lenyewe ambao tukio hili atakuwepo pia Mheshimiwa Rais wa serikali ya Zanzibar atakuwa ndio mgeni rasmi pale. Kwa hiyo tunakwenda kuipeleka Inuka Fund pale Pemba, tunakwenda kuizindua. Kwa hiyo tukiwa tunaangalia mechi na Watanzania waliokuja eneo hilo na ambao watakuwa mpaka tutawafuata mpaka majumbani, tutakwenda kuwapelekea elimu ya Inuka Fund na wataanza kuelewa kuanzia kule. Kwa hiyo tunaamini wawekezaji wa kwanza nchi hii tutaanza nao kutoka visiwa vya Zanzibar, kutokea Pemba na Unguja. Kwa hiyo kama ndugu yangu mwandishi wa habari hauna taarifa ya Pemba kimkakati, yani haujaalikwa mpaka sasa hivi, Wewe ushaalika watu? Tuna safari ya kwenda Pemba na tutaondoka na waandishi wa habari na product yao ya Inuka Fund. Kila mmoja akaelewa na akapata kujua katika kipindi hiki ambacho Yanga wanakwenda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa, kuna faida pia kama mshabiki naweza nikaipata ambayo inaweza kuwa endelevu kwa maisha yako. Naweza mkataba ukaisha kwenye kipindi cha wiki mbili, lakini bado ukaendelea kunufaika na Inuka Fund kwa muda wote ambao utakuwa unawekeza. Haya ni mambo ya Champions League ndugu zangu. Ukiwa unacheza mashindano mengine madogo madogo, mikataba kama hii huwezi kupata. Baada ya kusema hayo, twende kwenye zoezi linalofuatia la utiaji saini, tuweze kusaini sasa rasmi mkataba wenyewe na waandishi wa habari waweze kuona. Na hapa ningeomba Simon Patrick uweze kutuongoza hapo mbele. Tunaye mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Young Africans kaka yangu Simon Patrick, lakini pia tunaye mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Marwa. Tunaye pia ndugu yetu Godfrey Malauri ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Orbit. Tunaye pia Derek Alkad ambaye ni mwanasheria wa Orbit. Mbali na hao, tunao pia watendaji tofauti tofauti kutoka Orbit ambao wako pembeni kule. Tunaye Juventus Simon, mkurugenzi wa uendeshaji. Tunaye Fortius Rutabingwa, mkurugenzi wa utafiti kutoka Orbit. Lakini tunaye Ami Mwamunyi, huyu ni meneja uwekezaji na tafiti wa Orbit. Tunaye pia Mary Mponda ambaye huyu ni meneja wa maendeleo ya biashara kutoka benki ya CRDB. Mwisho tunaye pia Edward Mwenda ambaye yeye ni
Mkurugenzi mkuu
idara ya usafirishaji pale Orbit kama eneo la dereva. Kufahamu kitu ambacho kimetukusanyisha siku hii ya leo hapa, nichukue fursa hii kumkaribisha mwanasheria wa klabu ya Young Africans Simon Patrick kutufungulia hafla hii na kutueleza lengo maalum la sisi kukutana hapa makao makuu ya klabu. Simon, karibu.
Asante sana Ali. Habari za mchana au asubuhi bado?
Asubuhi bado.
Habari ya asubuhi. Ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, leo hii tumekuiteni tena hapa katika kuendeleza ule ule utamaduni wetu wa Champions League kuelekea msimu mpya wa Champions League kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga imeendeleza utamaduni wake kwa kuwa inamtafuta mdhamini wa kila mechi. Kwa maana hiyo, kama ilivyokuwa hapo awali, tulikuwa na mdhamini wa mechi iliyopita kwa maana mchezo wetu dhidi ya Vital'O ambao ulikuwa umedhaminiwa na benki ya Equity. Baada ya hiyo awamu kuwa imepita, sasa tumefanikiwa kupata mdhamini mwingine ambaye sasa atadhamini hizi mechi mbili dhidi ya klabu ya CBE ya Ethiopia ambayo sasa itachezwa nyumbani na ugenini, na mdhamini huyu anaitwa Orbit Securities Company Limited. Kwa hiyo Orbit Securities Company Limited ndiye anaenda kuwa mdhamini mkuu wa michezo yetu miwili. Wa kwanza mchezo wa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambao utafanyika nchini Ethiopia, na mchezo wa pili wa tarehe 21 mwezi wa 9 2024 ambao utafanyika Tanzania. Tumekubaliana wote kwa maana terms za mkataba huu ziwe siri kati yetu, lakini nisingependa niwe mzungumzaji sana. Nitumie fursa hii kumkaribisha ndugu yangu, kakaangu Godfrey Malauri ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Orbit Securities Company Limited, ili kusudi aweze kutufafanulia au kuwaelezea wanachama ni nani, ni nini wanafanya na faida gani tutakuwa nazo kama club. Then baada ya hapo tutaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba, tutakuwa tumemaliza shughuli yetu. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumkaribisha kakaangu Godfrey ili kusudi aweze kuongea na wanachama. Karibu sana.
Na Simon Patrick ingetuongoza kwenye saini hiyo mikataba husika, na jambo liwe rasmi sasa, tulibebe yena yena nginja nginja mpaka mwisho.
Ni draft tu.
Yaani tutawekeza tu, watu watawekeza. Ndio mjomba. Watunza hela ndani, njoo uwekeze. Tunza hela ndani vipi? Mambo ya vibubu haya, mambo ya kizamani. Watunza hela kibubu upate faida. Njoo uwekeze Inuka Fund, baada ya muda mfupi na faida unapata.
Professor, unasign? Utasign.
Na amesema mheshimiwa, kujitoa siku tatu tu.
Mimi naweza kusign.
Si ndio bwana?
Una peni, una peni?
3 days.
Yaani umependeza.
Unapata kidogo changamoto, unataka kutoka. Mtoto wa shangazi kapenda shoka, unakuja siku tatu. Unatoa kibunda chako unaenda kunini? Rama uwekezaji. Hey. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni zoezi la kusaini mikataba upande wa Young Africans na upande wa Orbit Securities. Na hii Securities jamani, sio kampuni ya ulinzi. Sije mkaenda kuandika Yanga ingia mkataba na kampuni ya ulinzi, sio. Ulizeni hapo. Ulizeni vizuri muelezewe.
Niko mzuri.
Maana sasa mtu kashaandika Instagram saa hizi hapa. Yanga yasaini mkataba na kampuni ya ulinzi, sio. Sio ulinzi huu. Haya mambo ya fedha.
Eh,
Mchezo pesa huo. Tunawekeza. Nimesikia pia watu wa matawi hapa wanataka kulipia ada yako ya wanachama, utafuta hela kwa jumla shilingi 24,000 ni tabu. Kidogo kidogo unawekeza, mwisho wa mwaka ukifika unapata pasenti yako 12% nyongeza nyingine, unalipa ada yako ya wanachama. Mambo ni rahisi kweli kweli.
Hii sio
Na jambo zuri katika hili jambo, katikati hapo iko benki ya CRDB.
mama
yeah.
Benki bora kabisa, benki ambayo Watanzania wote tunaiamini. Ndio ipo katikati ambako fedha zetu zinakwenda. Bosi wangu mimi nimeongeza mwezi wa 8, nishaongeza na hiyo. Asante sana Simon Patrick, asante sana Derek Arkad kwa zoezi hili, kwa msimamo kwa ajili ya picha.
Tufunge vizuri basi.
Funga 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 kidogo. Pate picha nzuri kabisa. Wanasheria wa Yanga.
Yeah, tunaenda mkono. Yes.
Kuja na suti ya press leo Simon.
Yes.
Sasa. Sasa. Sasa.
Sasa hivi hakikisha kuwekeza
Kama tujakaa, zoezi linalofuatia ni zoezi la kukabidhiwa jezi ambalo mkurugenzi wetu wa masoko Ibrahim Samuel atatuongozea kwa kuwakabidhi na kuwakaribisha rasmi Inuka Fund kuwa wananchi.
Yeah, tosha. Ah, Inuka Fund.
Sasa ni rasmi, Inuka Fund ni wenzetu na tutadili nao mpaka Watanzania waelewe na waje kuwekeza hela zao.
Asante sana. Sana sana sana.
Asante sana Mheshimiwa, saizi yako kabisa hiyo.
Size yangu hii. Eh.
Saizi yako. Basi ningeomba mketi wakati mkiwa.